Kuwapongeza kwa kupata uteuzi ili kuanza majukumu ambayo leo hii tumeanza na kujaza fomu kwa ajili ya kiapo chetu cha utendaji uliotukuka. Kama ambavyo mnajua kwamba serikali imeamua kudhibiti utendaji katika sekta ambazo kila mmoja akiteuliwa anatakiwa kutumikia. Na utendaji huu ni lazima uwe wa uwazi, lakini pia unahitaji kuwa na uadilifu, uaminifu na utendaji ambao utaweza kutoa matokeo tarajiwa kwa wananchi ambao wanalengwa kupewa huduma hizo. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo leo hii makatibu wakuu wameanza, utaratibu huu utaendelea pia kwa wakuu wa mikoa ambao watateuliwa wakati wote kuanzia sasa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya wote ambao watateuliwa. Kila mmoja atakuwa anakuja kuapa mbele ya kamishna wa Tume ya Maadili ili kuthibitishia taifa, kuwaambia Watanzania kwamba umepewa jukumu la kuwatumikia na kuwahudumia Watanzania kwa uadilifu na uaminifu. Na kwa kuwa shughuli zetu pia zinaendana na mpango wa fedha na mipango ya maendeleo ya kitaifa ambayo lazima itekelezwe, na mipango mingi inatengewa fedha, na fedha hizi zitapelekwa kwenye maeneo haya. Nyie makatibu wakuu ndio ambao mtakuwa mnaanza na mipango hiyo na kuelekeza kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa utekelezaji. Wakuu wa mikoa kusimamia na kufuatilia matumizi ya rasilimali fedha zote ambazo zitatakiwa kwenda kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Wakuu wa wilaya kama wasimamizi wa serikali ndio ambao watahakikisha kwenye wilaya zao ambazo zinakuwa na halmashauri moja mpaka mbili kwamba fedha iliyoletwa kwenye wilaya yake, iliyokwenda kwenye halmashauri zake, lazima zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Malengo haya ndiyo ambayo yataweza kutuletea tija. Na kwa kuwa tumesha sign form, fomu hiyo sasa inatambulika kwamba ni tamko rasmi ambalo kila mmoja atatakiwa kuliapa, kulikubali na kuridhia utekelezaji wenye tija. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umeonyesha nia na njia ya utendaji serikalini, napenda kutoa wito kwa Watanzania kwamba waendelee kujenga imani kwa serikali yetu kwamba itaendelea kusimamia maendeleo yote nchini na hasa yale ambayo Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais ameahidi kupitia wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2010. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.